Umefurahi sana kuweza kuona kwamba usiku ulikuwa mzuri sana siku ya leo kutoka hapa Butterfly, lakini niko na brother yangu Tonya, amenilea unaweza nikasema kwenye historia ya muziki mimi na kazi nzuri sana ambazo nimezisikiliza kutoka kwako Tonya. Na nizungumze kwanza, nikupe hongera kwa show nzuri sana ambayo umeifanya hapa.
Shukran sana familia yangu, shukran sana, nimefurahi. Pia nimefurahi leo kukuona, maana ni muda mrefu hatujaonana, kwa hiyo furaha inakuwa mara mbili
Miaka mingi sana.
Baba, sijawahi kuona toka nizaliwe, ndo leo.
zaidi.
Leo ndo baba yangu mimi tunakupenda, sisi ni washabiki yako, tunakupenda sana.
Asante sana. Asante. Asante sana.
Toka nizaliwe mimi nimetoka mkoa huko Kondoa. Leo mimi ndo nimekuona. Ila baba uko vizuri, tunakupenda sana. Tunakupenda na Mungu akujalie uwe hivyo hivyo.
Asante, asante.
Uwe hivyo hivyo, tunakupenda sana.
Asante sana, kupenda.
Mimi sijawahi kuingia humu.
Ndio.
Na wala sipajui, ila nimeingia kwa kusikia wewe umekuja.
Asante.
Nikasema lazima tumuone ndugu yetu.
Safi sana.
Nimekuona, nimefurahi. Tena nimefurahi, naenda kuambia mpaka nyumbani. Nyumbani nawaambia nimemuona leo. Nyewe kama mnamuonaga kwenye TV, mimi nimemuona live.
Safi sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Nimefurahi na mimi.
Asante sana. Tuwe pamoja.
Hii inaonyesha kabisa love ya Matonya kwa watu mbalimbali, sio tu watu wa Dar es Salaam, lakini umeambia huyu dada ametoka Kondoa kuja kuonyesha love. Unaona Tonya kwamba bado watu wanaishi na wewe.
Kweli Mungu, kwa kweli Mungu ashukuriwe sana.
Muziki unaishi miaka mingi sana.
Sio jambo rahisi sana. Narudisha furaha hii kwa Mungu, manake na imani ni yeye anatengeneza kila kitu. Kwa juhudi, lakini kuheshimu na kujua kwamba yupo ambaye anatufanya tupumue, anatupa hizi nguvu za kufurahisha watu. Ni kazi tumechagua, na kazi nayo pia imetuchagua, lakini hii leo kwa kweli, yes, kwa kweli Mungu mwema sana.
Iwafikie watu waone kabisa sure.
Yeah.
Tonya, mimi naweza nikasema ni kijana wako, lakini historia ya muziki wako umewajenga watu wengi sana. Naweza nikasema ndo msanii wa kwanza kutoka Tanzania kuweza kufanya show kubwa nje. Mimi naweza nikawaambia watu kama hawajawahi kuifuatilia hii, Tonya ndo msanii wa kwanza kutoka hapa Tanzania na kwenda kufanya show Kenya ukajaza. Nataka nizungumzie kwanza kwenye muziki ambao Tonya ameishi nao. Sasa hivi kuna digital market nyingi sana na watu inawafaidisha. Lakini kwa miaka ambayo Tonya amefanya muziki wake, kuna mengi ambayo umeyafanya. Muziki umebadilika sana, watu wanasema kwa hili. Kwako Tonya, una neno lolote la kutuambia?
Ya, mziki umebadilika, dhamana imekuwa kubwa, manake zamani ilikuwa hatuna dhamana sana. Kwa hiyo ni baraka, ni jambo la kushukuru Mungu. Watu wanaajiriwa wengi kwenye hii sanaa na inaonekana kabisa wanabadilisha maisha yao, nikiwemo na mimi moja wapo. Kwa hiyo kwa mabadiliko ni jambo kubwa la furaha sana, kwa sababu tunategemea ndugu zetu wengine wanaokuja watapata uhalisia wa mabadiliko ambayo yapo sasa hivi. Yes.
Sawa, Tonya, sasa hivi bwana kumekuwa na malalamiko mengi sana. Ila sijawahi kukusikia wewe ukilalamika. Wasanii wengi wanasema wakidhulumiwa haki zao kwenye hizi digital market ambazo tunaziona zikiongezeka kwa wingi, watu wanalalamika na wengine wenye majina makubwa sana. Nataka nifahamu kwa upande wako, umejiandaaje na hili, kwa sababu wewe ni mkubwa na una elimu kubwa ya muziki huu
Mimi maandalizi yangu makubwa nayoandaa, lazima kazi yoyote changamoto zinakuwepo. Kwa hiyo mimi hii nimeichukua kama changamoto. Kwa hiyo haitanisaidia hata nikilalamika mbele za kamera, haitanisaidia. Naichukua kama changamoto, naangalia namna ya kutatua, nisonge mbele. Uzuri siangalii mimi tu, mpaka serikali sasa hivi naangalia. Tumepata nafasi, tumepewa waziri Mwana FA, yuko pale ndani ambaye anafanya kazi nzuri na matarajio kwamba yeye yuko ndani ya hichi kizazi.
kutoka nyumbani.
Kwa hiyo anajua shida, anajua na raha. Nategemea kwa akili yake kubwa atakwenda kufanya mambo mengi mazuri. Kwa hiyo swala la kupoteza kidogo, hata Mheshimiwa Jakaya kuna neno lake moja ameliongea, ukitaka ule lazima uliwe, au vipi bwana? Kwa hiyo malalamiko hayana nafasi kwangu.
Tonya mbili. Tonya, Mule Mule ni moja ya ngoma ambayo mimi nilikuwa kwenye library yangu kila siku lazima niipige, ambao ulimpa baraka mdogo wako Rich Mavoko. Bonge la ngoma, bonge la video.
Ulimbariki Rich Mavoko. Najua ulishakuwa tayari una nafasi kubwa sana. Ungeweza kufanya na mtu yoyote, lakini uliamua kufanya na mdogo wako Mavoko na ngoma ilikuwa kubwa sana. Watu wanajiuliza, Tonya anaweza akambariki mdogo wake yote mwingine ambaye yuko kwenye nafasi ambayo Tonya anaona kabisa kama bwana Diamond anaweza akafiti hapa Harmonize. Je, kuna plani zozote zile za Tonya kuweza kufanya kazi na Diamond, Harmonize au Alikiba kwa mwaka huu?
Kwa kweli nawapenda wote, nawapenda wote, na sisi hatufanyi kwa ajili ya urafiki, tunafanya kwa ajili ya kukuza sanaa yetu hiyo kubwa na kuburudisha ndugu zetu mtaani. Kwa hiyo chochote kitakachokuja kitachomhusu mtu yoyote, mimi nitampigia, nitashirikiana naye vizuri sana, na ninazo hizo fikra. Hata albamu yangu mpya ambayo inatoka sasa hivi, nishafanya na watu kadhaa, nimefanya na watu kadhaa.
Toka sasa hivi wakubwa kabisa kama wewe.
Kwa hiyo itakuwa surprise kwa watu, lakini nimefanya na watu kadhaa, nimefanya na vizazi hivi, na waheshimu sana, wanafanya kazi nzuri. Mimi naomba Mungu sana upendo uendelee.
Uendelee.
Hicho ndo nachoomba, kwa sababu hakuna maisha ya furaha kama ya upendo. Maisha ambayo nimeyachagua. Watu wengine wananiambia, Matonya, mbona unanenepa sana, una hela nyingi upungui, ufanye nini, una stress.
Kondi
Lakini nawaambia ni kusema asante Mungu kwa kila kitu.
Asante.
Asante Mungu kwa kila kitu kitakachokuja. Liwe baya, unasema asante Mungu, unajifunza, linageuka linakuwa zuri. Liwe zuri, unasema asante Mungu, unaliendeleza linakuwa zuri zaidi.
Mimi nataka nimalize kwa maswali yangu mawili Tonya kutoka kwako brother yangu, nisikuchoshe. Swali langu la kwanza, kumekuwa na request sana ya wasanii wengi wa sasa hivi wapya kutumia nyimbo zenu, kwa sababu naamini kabisa Dunia Mapito, Violet ni ngoma ambazo zimefanya makubwa sana kwenye industry. Watu wengi wana request nyimbo za watu wa zamani. Je, haikuwahi kutokea kwa Matonya msanii wote ambaye sasa hivi ana jina akarequest ngoma yako na akamwambia bwana, ukitaka kufanya ngoma yangu mimi labda kuna hiki na hiki na hiki, ufuate misingi hii?
Nimepata ofa nyingi, nimepata ofa nyingi. Bahati nzuri nilikuwa siko nyumbani, nilikuwa nje ya nyumbani, nilikuwa napambana kidogo, lakini nimerudi nyumbani, nitazishughulikia. Lakini zimeombwa nyimbo nyingi sana, zimeombwa nyimbo nyingi.
Nyimbo zako nyingi sana.
Kwa hiyo tunazishughulikia, tuangalie kila pande ifaidike. Kwa hiyo hilo nafikiri liko kwenye akili, nitahakikisha nitarudi na majibu sahihi na wewe utafurahi.
Mimi hujawahi kuniangusha brother zangu. Unajua kuna kitu kitatokea tu.
Lazima
Sasa wadogo zako sasa hivi bwana wameendelea sana Matonya. Nadhani mmewatengenezea njia na wao pia wanaitumia njia yenu. Ali amefungua redio yake, Diamond amefungua redio yake, lakini ukiwa kama kaka nataka nisikie leo brace yako kwamba unaonaje haya matunda ambayo mliyatengeneza? Matonya ulitengeneza njia, wadogo zako wanaendelea kutumia kile ambacho mlikianzisha.
ni baraka kubwa sana, kwa sababu wanakwenda kuokoa kizazi chengine kikubwa sana. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, nampongeza sana Alikiba, pongeza Diamond, wengine wote ambao wanapambana. Na mimi upande wangu nitaendelea kuwaombea kwa sababu wanafungua vitu vya kijamii. Umeelewa? Kwa hiyo Mungu awabariki, Mungu awafanyie wepesi pale ambapo pana uzito. Kufungua kitu kama kile sio jambo rahisi, wanahitaji baraka. Na mimi kama Matonya nawabariki sana kwa baraka zote, kwa kuwa wanafanya kazi nzuri sana. Yes.
Sasa Tonya bana, umeahidi hapa kwamba kuna albamu soon tu inaenda kuachiwa kupitia Bongo Trend leo na BinaTv. Huenda tukashare hili kwa sababu sisi tuna support sana mziki wako na wadau ambao wanakutazama wanapenda mziki wa Matonya. Unawaahidi lini wakae attention kwa ajili ya kupokea mziki mzuri kutoka kwa Tonya Mbili?
BinaTv na Bongo Trend nachoahidi kikubwa. Sio kazi ndogo ambayo naenda kuifanya, ni kazi kubwa sana. Album imeshatimia 80% mpaka 90%. Kwa hiyo tunaangalia soko gani litakuwa zuri zaidi, maana sijatoa album muda mrefu, kwa hiyo nimeiandaa kwa muda mrefu Nina kolabo nyingi. Kwa hiyo naomba Mungu anisaidie kile ambacho natamani kiwafikie watu wangu mtaani, kiwafikie kama ndoto zinavyotarajia. Kwa hiyo nitarudi kwenu,
Na umetuambia pale kwamba utarudi na sisi pia.
nitarudi na nyinyi, lakini nikirudi tena tutakuwa tuna mguu wa mbuzi, tuna mguu wa swala, tuna kangaroo, tuna miguu tofauti tofauti, yani tunaongea huku tunajipongeza. Kwa hiyo naomba sana Mungu anisaidie kwenye hiyo ndoto.
Mimi nakuombea sana Tonya.
Asante sana ndugu yangu.
Ndio maana nilitanguliza kauli yangu umenilea, kwa hiyo naomba kila kitu ambacho nakiplani kiende kutimia kaka.
Nimefurahi, nimelea kizazi chema kabisa. Kwa hiyo niko na wewe ndugu yangu.
Nashukuru sana. Asante sana Tonya.
Asante sana, mbarikiwe sana.
One love sir.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you